Ladies and gentlemen, moja kati ya story ambayo nakusogezea muda huu hapa ni story ambayo inamhusu mshikaji anaitwa ASLAY. Moja kati ya video yake ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha jinsi gani ambavyo jamaa kapigika sana, yani maisha yake yamekuwa ni magumu tofauti na ambavyo tulikuwa tunategemea hapo mwanzoni. Kumbuka ASLAY alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanakuja kasi sana kwenye game ya Bongo Flava na matarajio ya watu wengi yalikuwa kumuona ASLAY akizidi kufanya vizuri na kuendelea kubakia top artist in Tanzania, lakini imekuwa tofauti sana. Sasa hii ni video ambayo imeibuka huko nchini Kongo akiwa anafanya show za chaka tu chaka, yani show ambazo sio rasmi kwa sababu tu ya kuweza kutafuta pesa na kwenda Kongo, manake anajua Tanzania angefanya hapa ingekuwa ni aibu. Kwa hiyo akaamua kutia zake sign Kongo na kuweza kufanya show za chaka tu chaka. Yote ni kutafuta pesa, mtu wangu, kama unavyotambua kwamba pesa ni moja kitu muhimu sana, nguzo muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba tunasimama vizuri. Kwa ASLAY akaamua aingie zake Kongo. Sasa video hii imeibua mjadala mzito sana na baadhi ya watu wameamua kutoa maoni yao kuhusu hii video ambayo ina trend sana huko mtandaoni. Sasa maoni yangu na maoni yako ni kitu muhimu pia. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Hivi show za chaka tu chaka zinawapa athari gani wasanii wa Bongo Flava? Hapo chini kuna neno subscribe, riguse tuweze kuondoka kwa pamoja, tuweze kupeana info za kiburudani. Baadaye pia utakuwa unaweza kutazama video zingine kwa kuruhusu notification kwenye simu yako, so make sure una turn on kuhakikisha kwamba tunapata zote info za kiburudani. Sasa moja kati ya washikaji ambao wameibua mjadala mzito na kutoa maelekezo ambayo yamesimama sana ni Juma Lokole. Sasa Juma Lokole yeye ameonyesha kuhuzunisha kwanza na hiyo video ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha ASLAY akiwa na maisha magumu sana, na akasema kwamba kuna kipindi ASLAY alitakiwa kuweza kusainiwa katika lebo ya WCB, kwa maana kwamba lebo ya Wasafi ambayo pia msanii Mbosso Khan aliweza kupata sahihi pale, na licha sasa mpaka sasa ameweza kutoka, lakini ASLAY hakuweza kupata sahihi hiyo, lakini Juma Lokole anatusanua kwamba ilibidi aweze kusainiwa katika lebo ya WCB na maisha magumu ambayo anapitia, siri nzima imefichuka. Yani kwamba jamaa sasa hivi muziki haumuingizii kabisa pesa, licha ya magoma ambayo ameyafanya na nini ameachia sana huko YouTube, sasa hivi anafanya vizuri, lakini yeye kama yeye haingizi pesa kiasi hicho kutokana na dunia inavyompelekesha mshikaji. Sasa niambie tu kwenye sehemu ya comment hapo, una ushauri gani kuweza kumwambia mshikaji nini ambacho anatakiwa kukidumisha, kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kukiweka sawa kwenye muziki wake? Ndio kitu pekee ambacho tukashare mimi na wewe ili tuweze kujua tunaondoka vipi. Itazame hiyo video ambayo inamuonesha ASLAY akipitia maisha magumu sana. Mimi natumai itakugusa na utaweza kutoa maoni yako, lakini pia kuchangia chochote. Dunia bana haieleweki, leo uko vizuri, kesho uko vibaya. Ndio maisha jinsi ambavyo yamekuwa. Nikukumbushe usiache kusubscribe.